Calling serious, kuchukua mwito wako ukiwa na seriousness. Sijui kwa Kiswahili seriousness tunahitaji umakini. Hallelujah. Taking your calling ama your call serious. Before tuelewe what is a calling, lazima uelewe kwamba you have been called. Wewe umeitwa. Kila mmoja aliye hapa na kila mmoja aliye chini ya sauti kokote alipo ameitwa. Aliyemwamini Kristo ameitwa, na kwa sababu ameitwa, unastahili kuelewa mwito wako ni gani. Na huu mwito tumeitwa sote, lakini huu mwito si kila mtu atachaguliwa. Na kwa nini tuitwe sote alafu tushindwe kuchaguliwa? Maana tuliitwa ili tuweze kuchaguliwa, lakini kwa nini tena mwishowe tuweze kushindwa kuchaguliwa? Tunastahili kuelewa katika mwito tumeitwa sote for a divine purpose. Tumeitwa for a divine assignment. So mahali ulipo ama mahali unapokaa kwa sababu ya kazi ya Mungu, haukuitwa peke yako hapo, kuna watu pia wameitwa. Lakini yule ambaye anaweza kupokeleka ni yule ambaye ametambua na ametembea according to the calling ambaye aliyeitiwa. Ndiyo maana akawa approved ya kwamba sasa you are ready to be chosen. I've been called, but not everyone can be chosen in that calling. Only few can be chosen, but many can be called. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema katika Matthew chapter number 22 verse number 14. Matthew 22:14. Maandiko yanasema hivi. Kama hujafika wacha niendelee hapa. Inasema kama kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Praise be to the Lord. Walioitwa ni wengi, so we were called. Tumeitwa wengi, lakini tuliochaguliwa tumekuwa wachache. For many are called, but few are chosen. Hii kitu unastahili kuisoma na uielewe kwa undani na uanze kuwa na hofu. Kwa hiyo that means ya kwamba salvation it is not the end. To accept Christ kwa kinywa chako is not the end. The moment umeitika wokovu, hapo si mwisho. Hapo inamaanisha kwamba si kwamba ndio umequalify. Hiyo ni mlango umefunguka, lakini mlango unapofunguka si kila mtu anaweza akaingia, kwa sababu kuna roho hiyo inasimama katika malango kukuzuia. Na hii roho inayosimama katika malango ndio inasababisha usiweze kuchaguliwa, kwa sababu inakuzuia kuingia. Na ndio maana Paulo anasema kuna mlango mzuri umefunguliwa kwangu, lakini wapo watu wanaonipinga. So there are many people who are called, but not many who will be chosen. Ni nini kimesababisha wasichaguliwe? Na ni nini kitanisababisha labda nisichaguliwe ama usichaguliwe? Na umeitwa, mlango wa wokovu umefunguliwa, lakini ni nini kitanisababisha nisiweze kuchaguliwa ili niweze kufaidika katika ule wokovu niliochaguliwa kwayo, nisiweze kupokea kile ambacho nilichokipokea? Na ndio maana Paulo anasema amediscern, akaolewa kweli mlango umefunguka, lakini there are things ambazo zinanipinga. So usipokuwa careful, unaweza kuchaguliwa na mwishowe ukashindwa kuchaguliwa. Unaweza kuitwa na ukashindwa kuchaguliwa. Na ndio maana unastahili kuwa na ufahamu, ninapochaguliwa, ninapoitwa, kumaanisha nimeitwa with a purpose. Kuna message na prepare by the grace of God, Mungu akinisaidia nitaifundisha kuhusu defiled purpose, kusudi kuliko najisika. Kumaanisha unaweza kuwa na purpose lakini ikawa defiled. Familia inaweza kuwa na purpose lakini ikawa defiled. Kanisa linaweza kuwa na purpose lakini likawa defiled. Even a nation can have a purpose but inaweza kuwa defiled. Sasa Nini kitasababisha uwe defiled? Maana wakati umekuwa defiled, that means ya kwamba hautakuwa katika the chosen one. Na hapo ndipo unastahili kuelewa you have to take your call serious. Vile ambavyo ulivyoitwa, uwe makini kile unachofanya, kile unachokitenda kwa ajili ya Mungu wako. Usifanye kwa sababu wengine wamefanya, fanya kwa sababu ukijua ya kwamba this is my calling. Na this my calling inaweza kuniapprove niweze kuchaguliwa, ama naweza kuwa disapproved, naweza kukataliwa, naweza kuachwa, ama naweza kupokelewa. Kwa sababu mwito huu tulioitiwa ni safari, na hii safari sio watu watamalizia. Na ndio maana Paul anamuhimiza Timotheo katika 2 Timothy chapter number 2 verse number 15. Niongezee kwa mbali tu kidogo. Inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanye kazi asiye na sababu ya kutayahari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Be diligent to present yourself approved to God, and a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kumaanisha kwamba after being called by God, kuna kazi nastahili kujifanyia, kuna mambo nastahili kujitahidi. Na ndio maana anamwambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, kumaanisha kwamba unaweza kuitwa na usikubalike kwa sababu haujakuwa jitahidi, haujakuwa na mzigo kwa sababu ya ule mwito ulioitiwa. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi. Kweli umeitwa, kweli uko na kipawa, uko na mwito. Kuna ule mwito umepata kupitia kuwekelewa mikono na manabii na wazee. Kuna ule mwito umekuwa prophesied kwa maisha yako. Everyone has a calling hapa na ako na assignment ambaye Mungu amekutaminia. There are people because of the assignment iko ndani yako wanaingojea. Watakuwa delivered, kuna familia zitakuwa delivered. Kuna generations zitakuwa delivered. Kuna even cities, kuna even nations. Maana kuna watu wameitwa kulingana na mwito ulio ndani yao. Kuna people wameitwa because of the villages. Unaenda kudeliver people from village. Unaenda kudeliver people from towns, from cities, even nations. Sasa kile ambacho umeitiwa, Mungu anajua ni nini kiko ndani yako. Lakini ili upate kibali kwa yule Mungu aliyekuita ni bidii yako. Na ndio maana namwambia Timotheo, jitahidi. Kuna mambo lazima utayafanya as a believer. Kuna mambo utayafanya kama uliyetambua kwamba nimeitwa, na utakuwa na mzigo unayo, na utaanza kuyafanya si kwa sababu wengine wanafanya, ni kwa sababu umejitambua ya kwamba I have a calling, na my calling ambaye nimeitwa, naweza nikachaguliwa ama naweza nikaachwa, naweza nikakubalika na Mungu ama naweza nikakataliwa na Mungu. Kumaanisha calling yako, Mungu hawezi akaacha kukuita, anakuita tu, lakini kukuchagua anaweza akakuacha kukuchagua kwa sababu haujafanyia bidii, haujajitahidi kwa ule mwito ulioitiwa. May God have mercy on us. And may God help us in this generation. Hallelujah. Praise be to the Lord. Mungu atusaidie katika hichi kizazi tuweze kuelewa mwito tulioitiwa, na tusifocus only for the calling, to focus ya kwamba after the calling naenda wapi. Maana calling si qualification ya kwamba umeingia mbinguni, but whatever you are doing ndo itakuqualify kuingia mbinguni. Itakuqualify Mungu kuwa kukuchagua kama mwanadamu ya kwamba this is my servant, this is my vessel. Maana ni Yesu mwenyewe anaongea katika hayo maneno, many are called, kumaanisha we are many in the kingdom of God, but only few we must be chosen. That's why Paulo anasema Timotheo, jitahidi. Kumaanisha usipojitahidi, hata kama uko na unabii, uko na kipawa, utabakia, hautaweza kuwa approved kwa Mungu. Kwa hivyo ufanyi kazi wako ama utendaji kazi wako, anamwambia usifanyike nini?
Ukubalike na Mungu, mfanya kazi asiye na sababu ya kutahayari. Haleluya. Kumaanisha wakati unapotumika, wacha utumishi wako usio wa aibu, uwe utumishi wa kumglorify Mungu. Usiwe na visababu ambavyo havina maana, uwe na visababu ambavyo vinaweza kumglorify Mungu. Because not every excuses zinaweza kumglorify Mungu. Hata Musa mwenyewe alikuwa na excuses, na vile alivyotembea na Mungu ni tofauti na vile tunatembea na Mungu. Alitembea viwango vikubwa sana, lakini he has an excuses. Na Mungu haku abide on those excuses. Alisema mimi ni bubu, siwezi kuongea. Akaulizwa nani anayetengeneza bubu? Mimi ninasema siwezi kuongea na nina kigugumizi. Nani anaweza kufanya bubu? Nani anaweza kufanya mtu aongee? Akasema ni wewe Mungu. Sasa kwa nini ulete excuses kwa calling yangu? Hallelujah. Praise be to the Lord.
Amen.
Ukitumia halali neno la ukweli. Sasa tuendelee. First Corinthians chapter number 9 verse number 24. First Corinthians chapter number 9 verse number 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye taji, apokeaye tuzo ni mmoja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Endelea. Kama iko. Haipo, imeishia hapo mpaka 27. Endelea mpaka 27. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo ili wapokee taji liharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kwamba si kama asitaye. Napiga mbio na napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Bali na upesa mwili wangu na kuutumikisha ili isiwe nikiishi kuwahubiria wengi, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Hallelujah. This is Apostle Paul ambaye tumesoma vitabu vyake karibu ya nusu ya Agano la Kale, Agano Jipya. Anaongea kuhusu his personal life na anaweka mfano wa kwamba imani tuliyoipokea kwa Kristo ni sawa na yule anayekimbia riadha. Tukianzia mstari wa 24 anasema hivi: je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote? Praise the Lord. Kumaanisha all of them they are in the race. Na hiyo ndiyo sasa unastahili kuelewa kwamba all of us we have been called, we are in the race. Sisi sote tumeitwa. Tumeitwa na roho moja, tumeitwa kwa jina moja, tumeitwa kwa Mungu mmoja. Na wale wanaokimbia wanakimbia the race moja. Kama ni 100 meters wote wanakimbia 100 meters. Kama ni 200 meters wote 200 meters. Kama ni zile mbio za marathon za masafa marefu, wote wanakimbia masafa marefu. Wanaanza wakiwa pamoja. They have received their calling together. Lakini maandiko inatushangaza hapa, lakini apokeaye tuzo ni mmoja tu. Sasa hapa ndipo kuna utofauti wa resi ya duniani na resi ya mbinguni. Kwa sababu resi ya duniani maandiko yanasema ni mmoja tu anayepokea tuzo, yule aliyeshinda. Walianza pamoja, lakini yule atakayetangulia wenzake ndo anahesabiwa kuwa mshindi. Lakini resi ya mbinguni, lakini apokee tuzo ni mmoja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Tuendelee. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hufanya hivyo wala wapokee taji iharibikayo, bali sisi tunapokea taji isiyoharibika. Sasa kuna utofauti wa sisi na wale, kwa sababu wale, tofauti ya kwanza, Wanaanza pamoja na anayeshinda ndiye anayepokea. Lakini sisi tunaweza tukaanza pamoja na sote tukimaliza tutapokea sote. Na ndio maana Paulo anasemaje? Anasema vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda, mwenendo nimeumaliza, naenda kupewa taji ya haki, na sio mimi peke yangu, bali pia yeye ambaye atakaye maliza kama vile amemaliza. According to it is 2 Timothy chapter number 7, is it 7? 4 7, 4 7. 2 Timothy 4:7. Anasemaje? 2 Timothy 4:7. I have fought a good fight. I have fought a good fight. I have finished the race and I have kept the faith. Finally, there is a light up for me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day. And not to me only, but also to all who have loved his appearing. Na si kwangu peke yangu, bali hata wale watakao penda kufunuliwa kwake. So race yetu na race ya watu wa dunia ni tofauti, kwa sababu ya watu wa dunia ni yule aliyeshinda, lakini ya watu walioitwa katika ufalme wa Mungu ni sote ambaye tutakaoshinda, tunapewa the same crown. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anaendeleaje? Turudi pale kwa Paulo tulikuwa tunasoma. Anasemaje? Kuanzia 27, 26 hapo. Pale tulikuwa tunasoma First Corinthians, yeah. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. Hapo kuna challenge. Hata yeye pia anapiga ngumi hivyo hivyo, si kama asitae. Anapiga ngumi hivyo hivyo, si kama anapiga hewa. Yaani kumaanisha there is something, there is a hardship on it. Kuna kana kitu kinaonekana kana kwamba there is nothing is happening, but he's still pressing on. Na ndio maana unastahili kuelewa in your calling, sio kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati ule ambao umekusudia. Kuna vitu vingine vitakuwa ni vigumu. Kuna mambo utaona kana kwamba hayaendi. Sometimes unaweza ukaomba ukaona kama maombi yakufika, lakini haimaanishi Mungu hajasikia. Kwa sababu Mungu habadilishwi na maombi yetu, Mungu anabadilishwa na majira yake. Majira yake ndio yatamfanya Mungu areact. Kama si majira yake atanyamaza. Na ndio maana nilikufundisha when God is silence. Wakati Mungu amenyamaza. Nikakufundisha mambo manne. Kwa nini Mungu anaweza akanyamaza kwako? Si kwamba Mungu ni bubu, si kwamba Mungu asikia, anasikia. Lakini kuna masaa unaweza ukawa unapiga ni kama unapiga hewa. Ni kama hata ueleweki kile unachofanya. Lakini haimaanishi kwamba you are not doing something. There is something you are doing. Na ndio maana hapo ndio inakwambia kwamba usichoke kutenda mema, wala usizimie roho, kwa sababu atakayezimia roho mwisho atakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anasema pia ni kama anapiga hewa. Ni kama anapiga hewa. Kwa sababu kile anachopiga ana kama amemiss, ni kama there is something hakina sense kwa maisha yake. Lakini ni nini anasababisha? 27. Sikia vile anasema, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiishi kuwahubiria wengi, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Ameelewa ya kwamba in my calling, ile nimeitwa kwayo, naweza nikafanya yote, lakini naweza nisichukuliwe. Naweza nikafanya kila kitu, lakini naweza mwisho nikakataliwa. So Paul hajifariji na kile anachofanya. Paul hajifariji na ule mwito ako nao, na ile miujiza ameiona, na zile nguvu za Mungu ameziona. Kitu ambacho anatekea ama kitu ambacho anathamini sana ni kule mwisho asikuwe disqualified. Na ndio maana inabidi mwili wake autese, apitie matatizo, arushe ngumi kana kwamba amerusha kwa hewa. Yaani vitu havionekani, vitu havina sense, lakini kwa maisha yake, kwa sababu gani? There is something ana discipline maisha yake ili asije kuwa disqualified. Maana ameelewa kuchaguliwa Kuitwa si kuchaguliwa. Unaweza ukaitwa na ukaachwa, na unaweza ukaitwa pia ukachaguliwa. Lakini ni nini kitanisababisha niweze kuchaguliwa baada ya mimi kuitwa? Kuna vitu lazima nitafanya, kuna maisha lazima nitaishi. Haleluya, praise be to the Lord. Na ndio maana amejiangalia anasema na utesa huu mwili, kwa sababu ameona huu mwili usipo subject kwa kingdom ya Mungu, usipokubaliana na mapenzi ya Bwana, huu mwili unaweza kunisababisha nisiuone ufalme wa Mungu. Nisipokubali mwili huu ukatawaliwa na roho, huu mwili waweza ukasababisha nisiuone ufalme wa mbinguni. Na ndio maana usijivunie ushuhuda ati uliokoka, umeponywa. Those ni ishara zinaambatana na waaminifu, lakini focus kuchaguliwa. Na jambo la kwanza ambalo litakusaidia, the keys ambazo zitakusaidia ili uonekane you are serious to the calling, uweze kuwa approved for the chosen one. Number one, walking worthy to your call. Walking worthy to your call. Kutembea kulingana na mwito ulioitiwa. Everyone has a call. Na kila mtu anastahili kutembelea mwito wake. Hawezi kuwa like somebody, you are yourself. Don't focus to be like somebody. Don't fight to be like somebody. Na using'ang'ane kuwa kama fulani. Na usiwe jealous na mtu mwingine anapofanya kitu fulani, kwa sababu huenda ikawa anatembelea mwito wake. Na hata wewe ukitembelea mwito wako, kuna watu watauadmire. Kitu cha kwanza kilinifundisha na maisha yangu nilipokuwa mtoto, katika nilipo nimeokoka kama kijana, nilikuwa napenda mtu mmoja anaitwa Bishop Mwiru. Nilikuwa napenda vile anahubiri sana. Mpaka nikawa nahubiri kama yeye. Nasoma scripture moja naanza, Biblia inasema akatembea juu ya maji. Mpaka watu wakaniita Mwiru mdogo kanisani. Yule Mwiru mdogo, hata nikatamani kuvaa kama yeye. Siku moja mtumishi wa Mungu the late Apostle Joyce Juma akanishika mkono, akanizungusha katika ibada kanisa nzima, akaniambia, Pastor Haron, Mungu atakuja kukutumia na utaenda mbali, lakini usiigize mtu kuwa wewe. Na after kunishika mkono, after one week yule mhubiri akafariki. So alipofariki nikaanza kusikia ule ujumbe unaongea kwa akili zangu, Pastor Haron, Mungu atakuja kukutumia, lakini usiwe kama mtu mwingine, kuwa kama wewe. Roho Mtakatifu akanisaidia, nikaenda kujiombea. Mungu, kwa nini huyu mtumishi ananiambia hivi alafu after one week anakufa? Nikaanza kujiombea, Bwana, nataka niwe kama mimi. I want to be like me. I want to be like me. Nataka your real purpose iweze kuwa kwangu. Your divine purpose, kila ulichoniitia. After kuomba one month, nikaanza kusikia na change. Sitaki kuwa kama yule mhubiri. Si kwamba nimemchukia, lakini sitaki kukaa kama yeye, sitaki kuhubiri kama yeye, sitaki kuvaa kama yeye. Nasikia tu nianze kuongea vile ninavyoongea. Nasikia nianze kufundisha tu vile ninavyofundisha. Sasa nilipoendelea baada ya miezi 6 nikajielewa, okay, kumbe mimi singestahili kuwa kama yeye, ningestahili kuwa kama vile nilivyo. Ni nini kilinisaidia? Mhubiri aliongea akaniambia nisiwe kama mimi. So inamaanisha kwamba I was serving God but I was not walking worthy to my calling. Sikuwa natembea kulingana na mwito wangu, nilikuwa na fulfill mwito wa mwingine, kwa sababu nilikuwa naigiza. Na Mungu yeye ni original, yeye si counterfeit. Mungu anataka uwe original. Na ukitaka kujua ya kwamba you are serious with your calling, utaanza kutamani kujua Mungu alikuitia nini na unastahili kutembea vipi. Ndio maana Paul anatuambia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza, Ephesians chapter 4 verse number 1. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of your calling with which you were called. Paul anajiexpose, anasema mimi niliye mfungwa wa Bwana. He knows I'm bond to Christ. I'm a bond servant to Christ. Mimi ni mfungwa wa Bwana. Kumaanisha kwamba siko nje ya Bwana, niko ndani ya Bwana. Sitafanya kitu chochote nje ya Bwana, nitafanya kitu ndani ya Bwana. Na the moment unakuwa in the Lord ama ndani ya Bwana, you will do his will according to your calling. Ukiona unaigiza mtu hata kuimba, unaigiza mtu hata kuomba, unaigiza mtu hata kuhubiri, kwa sababu uko nje ya Bwana. Aliye ndani ya Bwana anafanya kile ambacho aliitiwa na Bwana. Maana ukiwa ndani ya Bwana, Mungu ataanza kukudirect. Ni nini unastahili kufanya as a believer? Nini unastahili kufanya katika mwito wako? Praise be to the Lord. Na hiyo ndio unastahili kujiombea. Wakati nitakapokuwa naongea kuhusu the defiled purpose, utaelewa. Kwa sababu most of believers tumedefile our purpose kwa sababu ya kutaka kuwa kama mtu fulani. Mimi nataka kuwa kama mhubiri fulani. Nilikufundisha there is a difference between impartation and imitation. Imitation is the killer of destinies. Impartation inakufanya uweze kuwa kile Mungu ametaka. Kwa sababu it's a kind of a spirit, portion yake inaingia kwako. Na Mungu ana allow impartation. That's why akamwambia tafuta wazee 70. Alafu utakapowaekelea mkono, roho iliyo ndani yako nitaichukua, nusu yake nitawapatia, ili wafanye kazi ambayo watakusaidia. Wakati Mungu amekubondi na mtu, wakati Mungu amekuita na mtu, huwa anakupatia sehemu ya huyo mtu ndani yake, portion yake iweko kwako. Sababu ni nini? Uweze kumsaidia, kwa sababu wale watu ambao utamsaidia ni watu walioitanishwa na roho yake. Hawezi kusaidia mtu wakati hauna roho ya huyo mtu, mpaka umsaidie. Ndio sasa wale ambao unawasaidia watakuwa feel free ya kwamba tuko mahali pa sawa na tunapata kitu cha sawa. Kwa sababu kama hauna ile neema Mungu amenipatia, yule ambaye utamsavu aliye chini yangu hatawahi kukupokea, atakudharau, maana hataona sehemu ya spirit iliyo ndani yangu. Na ndio maana Mungu anakubaliaga impartation kwako. Hataki uimitate, lakini anakubali impartation. Sasa Paul anaposema kwamba tembea worthy to your calling, there is a different ya calling yako, and kuna sehemu pia impartation utapata. Ndio maana saa zingine utakuta kuna sehemu ya kuongea kama huyo mtu, sehemu ya kuhubiri kama huyo mtu, sehemu ya maombi kama huyo mtu. Kwa sababu gani? Ni impartation. Na impartation haiwezi ikaondolea, lakini imitation inaweza ikaondoka. Na ndio maana the moment nilipokuwa naigiza mwili ilikuwa ni imitation, haikuwa impartation. I loved him, lakini ikawa ni imitation. Maana kama ingekuwa ni impartation, still now ningekuwa nahubiri kama yeye. Lakini kwa sababu ilikuwa ni imitation, ilikuwa inanitoa katika wili ya Mungu. Na I believe kama ningeendelea hivyo singelikuwa na ministry na singelikuwa hapa, labda ningekuwa nimepoteza, nimedefile the purpose of God in my life, nimeinterfere kile Mungu alikuwa anataka kuplant kwako. Ndio maana ni vizuri ukitaka kujua kwamba you are serious with your calling, utaanza kutembea kama vile Mungu anataka utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anatuambia walk worthy to your calling. Wakati wetu umeenda, lakini wacha nisome scripture ya pili. Nitaongea hiyo one nini tu point. Colossians chapter 1 verse number 10. Colossians chapter 1 verse number 10. Wakolosai. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Hallelujah. That you may walk worthy. Sasa hebu turudi namba 9 kidogo. Namba 9 kidogo. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu Mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sasa nikwambia kama inastahili tufike level wa members, wale ambao ni washiriki, wacha wageni, wacha wale wa kutafuta muujiza. Unastahili Mungu aachilie maturity kwako kiwango kile mahitaji ya pasta ya kukuombea wewe, si uponyaji, si mashetani. Pasta akisimama mbele zako, kitu anakuombea ni yale maombi, ukajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu na hekima na ufahamu wa rohoni. Ukiona kila saa maombi ni yale unaombewa tutoka fire, kumaanisha ukui. Maana the moment unaanza kukua, pepo ataanza kuondoka. The moment unaanza kukua, shida zitakuondoka. Shida ambazo zitakuwa ni zile ujazwe maarifa, the knowledge, ujazwe the wisdom na ujazwe the understanding. Na sasa ukiombewa haya mahitaji, unapata nguvu ya Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, alafu anakusukuma kusoma Biblia na kutafakari. Maana hivi vitu havipatikani kwa kuwekelewa mkono. It's only wisdom, you can pray, you can receive it. But knowledge, it is through the word of God. Understanding, it is through the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaendelea, hayo ni maombi wamewafanyia. Akishawafanyia ili wafanyike nini? Namba 10. Mkishapata knowledge, mkishapata wisdom na mkishapata understanding, mweze kufanyika nini? Mwende kama unavyostahili wajibu wenu. Kumaanisha I cannot walk to my calling kama sina knowledge, kama sina understanding na kama sina wisdom. So ili niwe serious na ule mwito nilioitiwa, nitaanza kufocus kutafuta nini? Knowledge, understanding and wisdom. Ukiona haya mambo hayako kwako, wewe kazi yako ni kutafuta miujiza na ishara na maajabu na anointing. Maana kuna watu wanataka niwe kama fulani, nataka na anointing. Hiyo si kitu ya maana. Tafuta knowledge, tafuta understanding na wisdom. You'll walk worthy to your call. Mtu asikudanganye, kikuwekelea mkono hapo, ukitoka hapa utatembea na nguvu nyingi, upako. Kama hauna knowledge ya Mungu ni uongo. Kama hauna understanding ni uongo. Kama hauna wisdom ya Mungu ni uongo. Hivi vitu vinakuja kwa sababu vimefanyiwa gharama kwa huyo mtu. Zamani nilikuwa mjinga sana. Nikaona hata handkerchief ya mhubiri nataka niipokee, ati napokea huo upako. Kitambo huo upako aanze kufunction ndani yake, si hicho kitambara alikuwa nacho. Alisink katika kingdom ya Mungu. Ali go into the deep. He launched himself into the deep. Akatafuta Mungu. Kiwango kile alipomtafuta akampata, ndo akatokelezea. Sasa mimi ametokelezea, nataka nimpatie hapo hapo juu na mimi nisizame. Badala nitafute siri. Siku ile tulikuwa tumeenda kwa mkutano juzi Nairobi kwa Apostle Michael. Tulipokutana ofisini nilimwambia kitu aniombee ni nini? I want you to pray for me the spirit of prayer, understanding of the word, na grace ya kushinda kila nguvu zote za giza. Only that. Sikutaka miracle ati breakthrough, breakthrough. Nitaombewa breakthrough na sina nguvu ya maombi. Nitaombea breakthrough na sina knowledge. Nitaombea breakthrough na sina uwezo wa kushinda shetani. Ambia jirani yako, mwambie itisha mahitaji ya maana. Wacha kuitisha mahitaji shallow. Pastor, niombee breakthrough. Breakthrough hapana. Paulo anasemaje? Hebu turudi pale. Turudi 9. Paulo anasemaje? Kwa sababu hiyo sisi na tangu siku ile tuliposikia hatuachi kuwafanyia maombi kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake na hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mjazwe maarifa of his will.
Na knowledge of his and wisdom. Be filled with the knowledge of his will and all wisdom, all wisdom. Kumbuka there are three types of wisdom. The first wisdom is the world wisdom. The second wisdom is a demonic wisdom. And the third wisdom is the heavenly wisdom. Kuna aina tatu za hekima: ya dunia, hekima ya shetani na hekima ya Mungu. Na ndio maana Mungu akasema nainua viumbe vilivyo vidhaifu kuwapatia hekima yangu ili waweze kuaibisha hekima ya dunia.